Maji, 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 maji. Koma sava, koma sava. We Zuchu, we Zuchu, tuonyeshe miuno. We Zuchu, jini Zuchu, tuonyeshe miuno yako. Jini Zuchu, Zuchu jini, Zuchu jini. Watu Zuchu tu, mazuchu mengi siku hizi, mabwabwa yamejaa.
Odi mganga.
Karibu, karibu, rudi kinyume nyume, vua viatu, vua viatu, rudi kinyume nyume, njoo kinyume nyume, njoo kinyume nyume, kaa chini, kaa chini, ajui. Eleza shida yako.
Mganga, ndio mimi nina shida kwamba na ofisi ya duka ambalo nafanya kazi lakini maokoto siyaoni kabisa. Sielewi ni shida ni nini mganga.
Shakuelewa, ni chembamba kama Nandi tu, kimchumba kidogo kidogo, akinyiwezi akiwezi kwa Juma Jicho, ni kitoto kidogo kidogo tu, nakipiga nakidondosha.
Maana pale dukani kwangu kuna michezo.
Michezo mingi tu misikule, nabeba hela dukani mwako, ni nao ni wachumba tu wale, nawapiga.
Sasa unanisaidiaje mganga? Yaani najikuta narudi nyuma kimaendeleo.
Na Nakupa dawa. Hii hapo utatumia kuchemsha. Hii hapa nyingine utaogea kati ya njia panda barabara, usiku unaenda kuoga. Unaweza ukaenda, shida yako imeisha. Ondoka, rudi kinyume nyume.
Ina maana malipo.
Malipo utalipa ukifanikiwa. Ukiona mafanikio ndo utanilipa. Ondoka, ondoka. Yule Nandi tu, Zuchu anywezi, mimi ndo Juma Jicho. Ni mwembamba, chembamba kinandi, akinywezi kimchumba. Nikirudiana na ex wangu ndampakia mkongo. We!
Simama hapo, ni kile kijirani chako chenye kibaske lakini.
Kwa nacho.
Sawa mganga, sawa. Sawa, nimekuelewa. Mwanasenga.
Ndio ndugu yangu.
Mimi ndugu yangu, cha kwanza ni kushukuru. Kwa ushauri ulionipa ise tayari nishamjua mbaya wangu. Si yule mganga yuko vizuri.
Ah, yule ni mwisho hapa mjini. Mimi nilikwambia.
Hujui nilikuwa sikuamini amini yani. Lakini nilipoenda kule nimejihakikishia yule Juma Jicho ni mganga mmoja hatari sana.
Eh bwana. Ile ndio namba chafu. Yule ni mwisho. Yaani kwa hapa mjini. Ah.
Yaani ndugu yangu usinione napiga hivi vitu.
Piga vitu.
Nataka kidogo nipate morali nifuate baba yangu ise naenda kumcharua.
Eh? Lakini sio vizuri ndugu yangu.
Hivi sio vizuri kumfanyia ubaya adui.
Ah, nikuachie wewe.
Hapo umemaliza.
Eh, maamuzi yabaki kuwa kwako.
Maamuzi?
Yabaki kuwa kwako.
Mimi adui simwachi.
Ah, vita ni vita mbona?
Adui?
Vita ni vita.
Jifunze kutumia hivi vitu na wewe. Maji hayo wewe. Hiki kitu bomba kabisa.
Mimi nakula bangi. Ndio burudani yangu kubwa.
Ndugu yangu wewe.
Unajua?
Haina shida.
Unafanya nini ndani? Eh? Eh? Umesikia? Leta hela. Achia hela. Ah, sasa sikia. Unadhani panaingilika kama ulivyozoea? Ah, potea. Potea. Potea.
Diana. Shida. Mbona kama unaonekana una mawazo sana? Shida nini?
Nitashinda kuacha kuwa na mawazo. Ni kuhusu lile swala la jana. Yaani sina amani.
Ndio inakufanya uwe na mawazo hivyo?
Yaani sina amani.
Sawa, usijali. Mimi kuwa na amani. Nimetoka hivi mchana, naenda kwa rafiki yangu. Alinipigia jana simu lakini sikuweza kwenda. Kwa hiyo aliniambia tu nikakutana naye leo. Ingawa nimechelewa nimeenda mchana ila nahisi nitamkuta kwa hivi karibu nyumbani kwenda.
Afadhali yani. Bora tu urudi na habari njema.
Sina wasiwasi sana.
Haya bana.
Mtegemee Mungu bwana.
Sawa.
Haya, nenda.
Poa.
Shuka.
Ah, hapo.
Sawa.
Bwana Mbale, nadhani nimekuambia. Na sijajua kilichokuleta hapa ni nini.
Wewe bwana, umemfukuza mtu wangu, shida nini?
Nimemfukuza wapi?
Wapi dukani kwako?
Ah, si nilikwambia michezo yako? Kwa hiyo uliweka hapa ni hapa ndo pakuja pa kujipatia yale majumba unayojenga, unajisifu na nyumba, unakuja unanibia humu ndani na msukule wako, si ndio?
Wewe, kwa nini umeonekana?
Usijiulize kwa nini ameonekana.
Alafu ndugu yangu wewe sikize kwa kitu. Bora ungemfukuza kistaarabu. Sawa. Ungemtoa kistaarabu, sio mtoe jinsi ulivyomtoa hivi.
Na makofi amekula. Au unataka nikujazie nzi na mwenyewe hapa?
Njoo.
Haya, poteni. Msiniharibie siku.
Alafu babako si utaki. Sawa. Pita huko.
Lakini sikia bwana Mbale, cha kukushauri ndugu yangu. Hiyo michezo uiache kabisa. Mimi nimekustahi tu kwa kuwa ni ndugu yangu, jirani yangu pale.
Una hela wewe wapi wewe?
Ah, nimekwambia lakini utaingia sehemu ambazo hazingiliki kwa wengine.
Kwenda huko.
Oya, mzee mwenzangu.
Eh?
Nakuona bana kijana mwenzangu.
Vipi mzee baba?
Ah, kama kawa.
No, unazidi kufuga nywele.
Ah, wapi?
Yeah.
Ah, mbona kalango nakula mwenyewe tu.
Vipi? Ah, ndugu yangu vipi unaonyesha karibu.
Ah, mambo ya karanga.
Unajua hivi vitu kwa sisi wanaume science wanatushawishi tu tunatumia sana.
Eh. Na mimi nimekuja hapa na jambo moja.
Niambie ndugu yangu.
Ah, uko safi ila sio safi kabisa.
Nini sasa?
Na ndugu yangu yule amepotea sasa hivi takriban ni wiki 2 au 3 nielekea mwanangu. Hajaonekana hapo, amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha kweli. Yaani tumejaribu kuulizia kwa watu, kumpigia simu zake hazipatikani.
Lakini hapo unanipa mashaka kidogo kwamba amepotea potea, yani ukute mtu kasafiri mnadai amepotea.
Hamna. Labda nilichokuwa nafikiria hapa, unipe ushauri, labda kuna mtu najua naye ana mambo ya mambo ya waganga waganga, mchungaji. Kama tutaenda huko, kama tunaweza tukapata njia ya kumpata, nani inaleta majonzi. Wewe usiniambie.
Hutaki nikwambie? Ndio nakwambia, unaniambia nisikwambie. Hili swala liko serious kama ndio unavyonielekeza kwamba siku wiki mbili sasa zimepotea, yani zimekwisha afu mtu aonekane. Mimi nakushauri nikupeleke kwa mtaalamu.
Yuko vizuri, unakuta ndo wale wale wa mjini.
Kwa mtaalamu ni kiboko. Anaitwa Juma Majicho. Huenda akawa msaada mkubwa kwetu.
Sio waganga wa mitaani mitaani wanaotupiga.
Yule kiboko, mganga mmoja anaitwa Juma Jicho. Kiboko hatari. Ah, useme.
Kwa ni muda huu baadaye.
Kwa sasa siwezi nikafungua ofisi mwanangu. Tufanye kesho. Wewe kesho wahi asubuhi. Tie maskani pale mimi nakupeleka.
Hamna shida. Poa mimi.
Fanya hivi.
Niende nazo nini?
Ah, bwana ngoja kwanza. Usiwaza, ngoja niongeze kidogo, chukua, usiwaze.
Oya sister.
Oh, nakuja.
Na wewe unalala sana. Ah.
Wapi?
Vipi umeamkaje?
Poa.
Yaani nirudi mtoto umelala nikaanza kusumbua. Bana jamaa tumeongea naye mwafaka tulipoishia, ameniambia na mtaalamu wake
Ni mtaalamu. Ni daktari ama mtaalamu upi unamzungumzia hapa?
ni hawa madaktari wa kienyeji.
Wewe. Wewe unajua kabisa mimi siamini hayo mambo. Nishakuona unakoelekea.
Lakini dada, tutakaa kimya mpaka lini? Mbona unapenda hizi shida tunazopitia? Hatujui kwanza kaka aliko, hatujui huko amekufa au yupo hai. Japo mara moja tu tunaenda kwa mganga, kwanza tuendi kumloga mtu. Tunaenda tu kujua kama yupo au alishakufa. Tutakaa tu ndani, tumekaa tuko busy, tunajua mtu yupo, kumbe mtu alishakufa muda. Ah bana, sikiliza dadangu. Wewe niamini hata kidogo, ingawa mimi mwenyewe siamini, ila tuamini kidogo tukajue, au then tunaachana nayo. Jamani dada na wewe.
Ila sawa.
Ah, basi sawa.
Sawa.
Nguo nimevaa tangu jana.
Wewe unajijuaga mwenyewe hata wiki sikushangaa.
Shaanza.
Hebu hata kuoga mtihani wewe.
Haya haya. Bale. Nimekuja bana. Ah, ali bana. Ah, mpaka sasa hivi. Bana nihakikishie iko fresh.
Wewe jana mimi nimekwambia nini?
Ah, shaka.
Yaani yule ni kiboko.
Hamna shida.
Fanya masiara, unaniona mikenge, unaniona mifaya, siendi karibu.
Ode mganga.
Sheria ni ile ile, rudi kinyume nyume. Rudi kinyume nyume, rudini kinyume. Kaa chini, kaa chini. Eleza shida yako, elezeni shida yenu.
Mganga, samahani. Nimekuja kuomba kama ninaweza nikasaidiwa. Nina ndugu yangu amepotea takribani kama wiki 2 au 3 sasa hivi naenda. Sijui kama amesafiri, si hatujui.
Kageuzwa msukule, yupo huko Ifakara, wanamlimisha, wamemgeuza bwege, amekuwa mwizi mwizi, anadokoa dokoa kwenye maduka ya watu, wamemgeuza bwege.
Na hela nitawasaidia kama 30,000 hivi.
Ah, hiyo haina shida mganga. Kuhusu hela kwetu haina shida kabisa.
Kama hamna shida muwe na kuku mweupe mumwandae.
Haina shida mganga.
Asante mganga.
Nitakuja. Au ni wachumba tu akina Nandi, hawanyiwezi Juma Jicho. Mnaweza mkaenda, sheria ile ile.
Tuleo hapa ya wewe maneno. Na mcharanga charanga mashoka huyu bibi.
Sio poa mwana.
Yaani sisi tunatafuta ndugu zetu mtaani na watu wa miskule huu. Wewe bibi toka huko ndani unatia tia huruma nini? Mchawi mkubwa unatia huruma nini wewe mchawi mkubwa? Asikia ngoja kwanza wewe. Tulia. Asikia ngoja tulia, tulia mwanangu. Mimi uniachie mimi ndo nimeshika shoka wapi? Wewe bibi wewe, wewe bibi wewe. Unatuletea maigizo si ndio?
Acha, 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 acha.
Kibibi kinajikuta kinatia huruma kumbe kichawi hiki.
Watoe, watoe, watoe. Watoe.
Huyu ilibidi tumcharange huyu.
Waite.
Kinakoa koa tu hapo uongo kinatuigizia sisi.
Watoe, watoe, watoe. Watoe, waite. Waite. Nandi, mtoto mdogo wewe, unyiwezi. Unyiwezi wewe, shakudhibiti.
Mganga kazi yako ilishaisha, ungetuachia, ungetuachia.
Angesha tuacha huyu tu.
Tulia, tulia. Waite, mlete, mlete, mlete.
Huyu umri ushaenda kabisa.
Tunamtaka ndugu yetu sasa.
Wewe sikia.
Mwanangu Chuga.
Oya.
Mwanangu ndio jana nimetoka dili yani mwanangu. Fanya kazi ngumu mwanangu, yani tumebeba zege mwanangu, afu bosi dakika ya mwisho anakataa kuleta maokoto. Afu mwenyewe unaelewa shemeji yako yule kwamba ana mimba. Nataka ale afanye nini, afu mazingira yenyewe dakika mwisho mimi nashindwa kuelewa mwanangu.
Sema ndio hivyo mwanangu, mabosi wenyewe wanazingua.
Unaelewa mwanangu, si unamuelewa yule mangi yule. Yule mangi alfajiri kazi sana, tuona si kama misukule ya. Kama misukule yake, ila dakika ya mwisho mimi ndakuja nimletee usela, mimi ndakuja nimchome mabisu mwanangu.
Sio wa hapa kati hapa mbele hapa.
Hapo kati naye huyu hapa ameoa shangazi yake. Vitu vingi. Oye, mbona kama huyu sio mtu wewe?
Sasa ndugu yetu wewe hapa.
Mlete, mlete.
Atubanduki.
Tunataka ndugu yetu.
We nani tu mchumba uniwezi. Mlete. Mlete, mlete. Walete ndugu yangu. Mwite.
Oh. Oh. BMK.
Ni huyu sio yeye.
Oe, ndo ndugu yako? Eh bwana, huyu ashaye kuja dukani kwangu kunibia huyu msukule huu. Ndo nilimtia makofi huyu bwana ananisumbua. Huyu majicho ndo alinisaidia.
Ha.